Leo tunauliza kuchachawa ni kufanya nini?
Ni kushawa ama ni nini?
Ni mtu kama kichaa.
Ni nini? Ai.
Kiswahili ni ngumu bwana.
Kuchanganyikiwa.
Ni kama unachanganyikiwa kidogo.
Kujaa chawa.
Hebu wait a minute.
Ni ile hali ya kujikuna.
Una uhakika?
Ai, sijui.
Ni mtu iko na yani iko na chawa.
Maneno ya kutofautishana na kuchachali. Unanielewa?
Kuja chawa. Si chawa, chachawa, sa ja chawa.
Hey, hey.
Hali ya kufanya vitu shagalabagala.
Ni kutetemeka na kutoa jasho.
Ni kufanya vitu kiholela holela.
Ni kitu nakaa kama ng'ombe.
Ama ni reduce volume, niongeze volume.
Hai, jamani, mnasikia kule kuna mashemegi zetu wengine wangesema kushashawa, lakini tuseme kuchacha.
Amesema tumejaa chawa. Kuchachawa ni kucheza kitoto kitoto kwa furaha ya kitoto kitoto. Na pia mara nyingi wanasema kitu kikitumiwa sana, na mimi ninacho lakini sitakitaja sasa kwa runinga, nimekitumia sana hadi hakinifai kwa sasa. Yaani umekitumia hadi manufaa yake yanaendelea yakididimia kwa sababu ya matumizi yake. Huko ndo kuchachawa.
Sasa unajua kama vile kwa mfano watoto wanavyotembea dede. Ameanza kushika kiti akafanya nini, ule mwendo unafika unakambe njoo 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 kanatembea, basi pale huwa mmechachawa kweli wewe na mwanao yani. Lakini sio kwamba ati ni chawa nyingi. Kuna
Sawa. Kuna neno lingine hapa nafikiri ilikuwa ni kuatiki ama ni
atika.
Kuatika.
Atika ni kuondoa kiungo kwenye mwili. Ile hatua ya mtu kuamua kwamba sasa huyu bwana umemwatika kama vile umechinja kuku, lakini sasa unataka kiga. Haitwi paja jamani, kuku hana paja. Mtu ndio mwenye paja. Kwa hivyo anakuwa kiga kile, sema nataka kukamguka kuku. Chap. Kwa hivyo unaatika.
Kwa hivyo ni kuondoa.
Kile kitendo cha kuondoa kiungo kwenye mwili.
Kuna mwingine akafikiria pengine ni kutoa na kupandikiza kwengine. Hiyo ni tofauti.
Tofauti kabisa. Lakini hii kuatika ni kile kitendo cha kutoa kiungo kwenye mwili. Hii mawe wa mtu, wa kuku, wa mnyama, ni unaatika.
Huko kupandikiza ndo kulikuwa kwa leo. Kwa watu Kwa vitalu kule wanakwenda miche, wanaweka miti ya matunda.
wa mazingira.
Haya, tuingie neno lingine mtazamaji, kufungamana. Je, unafahamu maana yake? Tuanze nawe mwalimu.
Tumemwona Bryce amekwenda mahali amezungumza na kuna ufungamano. Na ukumbuka zamani pia kulikuwa na ufungamano.
Mara nyingi watu walikuwa wakikusanya pale.
Kwa Kiingereza wanasema we are aligned. Sisi tunakwenda mkutano mmoja lakini lazima tuwafikiane. Mimi, wewe, wewe. Sisi tunaamua hivi.
Lakini kwa muktadha mwingine ama kwa namna nyingine unaweza kusema ni kule kulinganisha hoja. Kuwa na mwafaka katika mazungumzo au kupanga vitu pia katika mstari fulani.
basi
Basi huko ndio kufungamana.
Nakumbuka siasa na kutoa posa. Unaona kuna mzee anaulizwa swali na upande ule mwingine anaangalia vizuri, acha tuende pale nyuma ya hema kwanza, kwa sababu hataki kuzungumza mambo ambayo wanajua
hawajafungamana.
Ala, sawa.
Basi
tungesema kinyume chake, lakini wacha tuzungumzie mwambata. Wacha tuzungumzie mwambata.
Mwambata ni mtu ambaye ana ujuzi au fani fulani, hususan anaweza kuwa ni mwimbaji, mwandishi mzuri, lakini pia anafanya ubalozini. Au pia mwambata wakati mwingine ni mtu ambaye anafuatana na mwingine nyuma. Kama unakwenda Japani alafu naambia Nuhu bwana, kwa sababu mimi niko na hela na wewe huna, basi wewe nibebe begi twende pamoja Japani. Kwa hivyo mimi ninaambatana na wewe, kwa hivyo mimi nakuwa mwambata.
Na kwa yule ambaye anataka kupata maana haswa wanaoitwa attaches. Kama wewe ni mzuri kwa mauzo, commercial attaché. Kuna mtu wa security hao attaches ambao wako kwenye mabalozi wanakuja na fani yao, ulinzi, biashara, diplomasia. Sasa hao attaches wote ni waambata.
Waambata, yes.
Kama leo hivi sasa mimi ni mwambata wa Mashirima Kapombe.
Au sio?
Hapo sasa, hapo sasa.
Twende nipe nikupe. Nasikia Masi kutoka Matasia yuko kwenye simu.
Masi.
Yo.
Kwenu mnapanda matunda?
Ndio.
Haya, leo mimi nataka tubadilishane maneno ambayo ni ya matunda tu, kwa sababu ni siku ya kupanda miti na tuliambiwa shule zipande matunda. Kwa hivyo mimi ni mzabibu.
Majina ya matunda mwambie tu.
Mzabibu, si zabibu.
Mwambie kutajia majina ya matunda.
Nipe tunda, mimi nakupa tunda, unanipa tunda. Mimi nishakupa mzabibu.
Dafu.
Ehe, alafu ninapenda tufaa.
Nanasi.
Bakari na tende, achana naye.
Nina ndizi.
Shamba atajaza nazi.
Maembe.
Wengi hawajui tofauti ya ndimu na limao.
Ina chungwa.
Na kuna tomoko.
Papai.
Nani?
Papai.
Papai. Ah, basi ushashinda. Ushashinda. Wewe kwenu mna matunda mengi. Shukrani.
Asante sana Masi. Nafikiri sasa fursa hii nimpe Ustadh Nuhu Bakari atukaririe, atuimbie shairi lake.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari. Shairi langu la leo ni kuwatetea wahadhiri wa vyuo vikuu. Nasema walipeni wahadhiri, watoto warudi chuo. Linakwenda kama utakavyolisikia. Imeshaanza kukera migomo ya wahadhiri, wanagoma kwa hasira kuwaruka mwajiri, wanavina kwa madera na kucheza kanchiri. Walipeni wahadhiri, watoto warudi chuo. Wenetu wako nyumbani kwa sababu ya mgomo, washinda vichochoroni na kuyakosa masomo. Wahadhiri twabani njiani wapiga ndumo. Walipeni wahadhiri, watoto warudi chuo. Tuliwaona walimu wakicheza tarabu, wamevalia kidemu kwa madevu masharubu. Madai yao muhimu bure mwawapa dharubu. Walipeni wahadhiri, watoto warudi chuo. Ewe Migosi Ogamba, waziri mstahiki, mbona sasa unayumba kwa kuikanyaga haki? Nenda kana Ochemba kawaandikie cheki. Walipeni wahadhiri, watoto warudi chuo. Haipendezi kabisa walimu kunyimwa haki. Kwa kweli hilo ni kosa, wameisusia chaki. Hebu zitoeni pesa muwapunguzie dhiki. Walipeni wahadhiri, watoto warudi chuo. Walipeni wahadhiri, watoto warudi chuo.
Naam, asante sana Nuhu Bakari, asante sana pia vile vile Munene Nyaga. Bila shaka kazi hii tutaifanya wakati mwingine. Tunasema asante sana kwa kutazama kwako Ijumaa leo, na tunakutakia wikendi isiyokuwa na bugdha. Hadi wakati mwingine, usiku mwanana. Kwaheri.